Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo. Ni wazi kwamba Kenya siasa zinaendelea kuchukua mkondo mwingine, na hata kutabiri na kujua penye tunaelekea tunaona giza. Lakini kwa uchanganuzi huu ninaenda kukueleza kulingana na mtazamo wangu, kwa sababu chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na kiongozi aliyekuwa rais wa nne katika taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kimesema wazi, kimeweka peupe kwamba rais wa tano William Ruto anaendelea kuvunja sheria. Ile katiba iliyopitishwa na Wakenya imekuwa ikivunjwa na William Ruto. Chama cha Jubilee kimedai hivyo kwa yale ambayo yanaendelea katika taifa hili la Kenya. Kabla niendelee kukueleza kwa undani, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Be blessed more than enough. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa haujasubscribe katika mtandao huu, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza, na ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele. Naomba tu, silazimishi, ila tunakuomba na ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, na usisahau kutupea a like. Karibu. Chama cha kiongozi aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kimejitokeza na kusema wazi kwamba Rais Ruto anadaiwa kuvunja katiba ya Kenya ambayo ilipitishwa na Wakenya walioamuka na kupanga laini kuipigia kura ili kupitishwa mwaka wa 2010 ambayo inatumika kwa sasa hivi. Ni kipi hiki ambacho kimezungumzwa? Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amezungumza maneno ambayo ni mazito. Naomba kabla niendelee tumusikize Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Tumusikize.
Mheshimiwa Raila alinyakuliwa usiku wa manane na akabebwa na Zakayo ule mrefu, na pahali tuko saa hii, yeye ndio amesaidia Zakayo kwenda kwake, ndio inampatia Zakayo nguvu kuvunja sheria.
Mumesikia vile amesema. Amesema kwamba Rais William Ruto amemeza bunge la kitaifa, amemeza bunge la seneti, ameomba mahakama nayo isimezwe na Mheshimiwa William Ruto, maana kile ambacho anazungumza wale wengine wanati. Sasa ameomba wakati kesi ya Rigathi Gachagua inaenda kushughulikiwa, ishughulikiwe kwa uwazi, ishughulikiwe kikatiba, ishughulikiwe ili iridhishe Wakenya, kwa sababu wanaendelea kufuatilia yale ambayo yanaendelea katika kesi iliyowasilishwa mahakamani na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kupinga kung'atuliwa mamlakani kwake kupitia seneti na hata bunge la kitaifa. Sasa amesema kwamba pia kiongozi wa chama cha ODM, Orange Democratic Movement, Raila Odinga, baada ya yeye kuingia kwa serikali, sasa Ruto alipata nafasi ya kipekee kuvunja sheria, kwa sababu yule ambaye alikuwa pingamizi na kusema sana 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 ni Raila Odinga. Baada ya Raila Odinga kuingia kwa serikali, sasa anaivunja sheria kila wakati anapoamuka, anapolala, anavunja sheria, kwa sababu Raila Odinga naye sasa hivi anamsaidia kuvunja hiyo sheria. Amedai hivyo. Now, I want to put this into perspective. Question number one we need to ask ourselves. Ni ukweli madai haya kwamba Ruto amevunja sheria?
Now, according to my own opinion, amevunja sheria, ndio nakubaliana. Why am I saying so? Kuchaguliwa kwa Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya naibu rais ni kinyume na sheria. Kuchaguliwa kwa naibu rais katika taifa letu la Kenya kumezungumziwa katika katiba. Article 137 inazungumzia vile naibu rais anastahili kuteuliwa. Sasa kuna makosa ambayo yamefanyika. Kithure Kindiki hajapata hiyo nafasi kwa njia ya kihalali kupitia ile katiba ambayo tunatumia kama Wakenya. Kwani nasema hivyo? Nafasi ile sasa hivi Rigathi Gachagua is the deputy president. Maana ndio alishindwa bunge la kitaifa, bunge la seneti, lakini mahakama bado haijasema kile ambacho kinaendelea. Hata mahakama iseme leo Gachagua stands impeached, aende nyumbani, ile nafasi bado ipo, kwa sababu tume ya mipaka na uchaguzi IEBC humu nchini ndio inatangaza nafasi ile kutokuwa na mtu, ile ya naibu rais, na wala sio rais mwenyewe. Ni katiba inasema. Sasa wakati ama kuteuliwa kwa Profesa Kindiki kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua si halali, kwa sababu Rais Ruto anadai kuenda kwa IEBC na kupata clearance ya kumwallow kumteua Profesa Kithure Kindiki. Now, another question we are asking ourselves is, do we have existing IEBC? No. Hatuna. Tume ya IEBC haipo sasa hivi. Kwa nini? No commissioners. Makamishna wa tume ya IEBC hawapo. Tu mwenyekiti wa tume ya IEBC hayupo. Nani alimuclear Kithure Kindiki? Ama nani alipea Ruto nafasi ya kumteua Profesa Kindiki? Maana IEBC chairman hayupo, makamishna hawapo. Nani aliandika? Kwa sababu sasa hivi shughuli zote zimesimama. Ndio maana viongozi wale ambao waliaga dunia katika wodi mbalimbali humu nchini, hata maeneo bunge wakilishi mengine, hatujawahi fanya uchaguzi kwa maeneo hayo kwa sababu there is no existence of IEBC. So kuchaguliwa kwa Rigathi Gachagua si halali. Okay? Lakini ingekuwa ndio ingeapprove, ingekuwa ndio ingepitisha nomination ya Profesa Kithure Kindiki, na hii shughuli imeharakishwa, jambo ambalo ni kinyume na sheria, kwa sababu ikiwa Rigathi angeondolewa na tuwe na tume ya IEBC tangaze hiyo nafasi kuwa wazi, tuko na siku 14 za kuteua mtu. Baadaye bunge la kitaifa liko na miezi 2, siku 60 kuzungumzia, kupiga msasa jina ambalo litafikishwa katika bunge la kitaifa, kisha baadaye ateuliwe huyo mwenye rais atakuwa amependekeza. Lakini vile kunaharakishwa, ni vile tu na kueleza vile katiba inasema na kile ambacho kinaendelea katika taifa hili la Kenya. Sasa hata Rigathi Gachagua anasubiri kuona ikiwa anaenda kuwa saved through mahakama. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa na kuangalia na kuzama kwa ndani kwa katiba, tuone ni kipi kile ambacho kinazungumziwa kwa katiba. Naomba ikiwa hauja subscribe ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kuwa subscribe ndio usikose kanda yoyote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please, I request you to give us a like.
And share our content. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now.